Leo kibongobongo tuko na moja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa singeli. Hapa namzungumzia EYO KENNY ambaye alichaguliwa na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kuwemo miongoni mwa wale wanakamati ambao wametuandalia mdundo wa taifa. Sasa Kenny huyo hapo bwana anatuchana sababu ya yeye kuchaguliwa kuwa miongoni mwa wanakamati walioandaa mdundo wa taifa.
Nafikiri kwanza maproducer kweli tuko wengi, lakini kwangu imekuwa ni bahati kwa sababu kwanza pia tuzo ambayo nimeshinda mwaka jana ya Best Producer of Singeli. Kwa hiyo katika cabinet ya Mdundo wa Taifa ukihitaji Singeli ni lazima umuone Kenny. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo hata kule serikalini leo hii ukienda bwana nataka kufanya Singeli, utakwambia oh, Singeli kuna mwamba huyu hapa anaitwa Kenny. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa sababu nilishinda ile tuzo. Kwa hiyo katika fursa iliyotokea ya kutafuta Mdundo wa Taifa na mimi nikahusishwa humo, ilikuwa hivyo.
Unaionaje lakini?
Na ni noma. Ni noma, ni kali, kuna unyama mwingi, vitu vingi vya kitofauti kwa sababu Tanzania tuna makabila mengi sana. Lakini kila kabila pia lina kionjo chake, kila kabila lina ngoma zake. Lakini maproducer tulikuwa tunateseka tupate zile sound. Huwezi sometime hapa nyimbo ya Sholo au Meja Kunta uende labda nataka vionjo vya watu wa Kigoma, uchukue hapa usafiri uende Kigoma ukatafute vionjo, ingekuwa ni gharama ndefu zaidi. Kwa hiyo wamerahisisha kupatikanika vote kwa wakati mmoja, na kwa kila producer ataenjoy kutumia hizi sample za Mdundo wa Taifa.
Unaambia nini sasa ma producer wenzako?
Tutumie kwa sababu hivi wametupa, serikali yetu imetupa hivi vivunge vya mtozi ili tutumie, tudumishe asili yetu au tamaduni zetu. Kwa mfano labda music ya Nigeria, asilimia kubwa pia katika muziki yao, biti zao huwa wanatumia vionjo vyao vilivyokuwepo ndani ya makabila yao. Kwa hiyo sisi pia tutapotumia hivi, hata watu wa Nigeria watatushangaa, hizi ni sound gani? Kwa hiyo wale itakuwa ngumu kuzipata, labda sisi tuwauzie kama sometimes sisi tunavyonunua sample kutoka kwao. Kwa hiyo tutumie hivi vionjo, nina imani kabisa tutafanya vitu vizuri zaidi, tutaiwakilisha Tanzania, tutapata beat kali zaidi ya.
Lakini pia bwana producer EYO KENNY amekuwa ni moja kati ya maproducer wakubwa sana wa muziki wa singeli na amepata nafasi ya kufanya kazi na wasanii wengi wakubwa. Sasa hapa bwana pia anatuchana changamoto ya kufanya kazi na wasanii wakubwa kwenye studio moja. Huyu hapa EYO KENNY.
Na changamoto hizo zipo kwa wasanii, sijajua upande wa Bongo Flava, ila kuna Singeli zipo changamoto hizo. Sometimes msanii huyu akiona hapa anaenda kurekodi yule, nikienda pale itakuwa sio kweli. Kwa hiyo huenda anahitaji huduma yako lakini akashindwa kuja kwa sababu mtu fulani anarekodi. Lakini pia ukiwaekea misimamo au misingi sahihi, mwisho wa siku wanakuja tu. Mfano mimi hicho kitu nimeweza kukimaintain. Japo mwanzo niliteseka nacho, lakini sasa hivi wanapishana, wanajifanya wanasalimiana, wewe na wapenani, lakini wakikutana wanakuaje? Wanapishana pishana hivyo. Na najitahidi pia katika ratiba za muda wangu nawapangia tofauti tofauti. Huenda muda ambao nampangia Meja labda akiwa anatoka Meja, huenda ndo Dula labda akawa anaingia. Kwa hiyo napanga time tofauti tofauti kwa wasanii ili madi wasikutane, huenda katokea tatizo lolote au jambo lolote. Lakini wakikutana huwa wanasalimiana fresh nini nini nini, yani haina noma kwa upande wangu.
Hebu niambie, nani na nani walikupa changamoto kwenye kufanya kazi wao hata kuwapitisha kwenye muda, na yani nani na nani ambaye kidogo kama wali catch feeling sana alafu ikanashindikana kufanya kazi?
Na unajua sometimes kuzungumzia vitu kama hivyo na kama unaweza kuzidisha bifu la watu, lakini wapo, yani wapo wasanii ambao labda niongee hivyo, wasanii ambao mimi nishawahi kupiga kufanya tangoma na hao wakiimba wote, lakini kwenye uachiaji mambo yakawa tofauti tofauti, wakaenda wakapishana pishana hivi na hivi na hivi na hivi, lakini walikutana au wanakuwa yani kama vile hamna mchongo, lakini ukikaa bwana unajua zile unafahamu hivyo, lakini sipendi niwataje, lakini hiyo ipo, yani ipo, wana matatizo, ila wakikutana hapo wanajifanya tu wanasalimiana, ile inakuwa ili mali tu mambo yasiwe mengi, lakini kila mtu ana undani wake.
Lakini pia za ndani tunasikia kwamba bwana wasanii wa singeli wana mabifu sana na ni wakorofi kinoma noma, hivyo wengi wao hawapatani, yani hawako katika maelewano mazuri. Yeye kama producer wa singeli anathibitisha hili ama vipi? Tuambie Kenny kuhusiana na hili.
Hey, wasanii wa Singeli hawapendani kiukweli. Wasanii wa Singeli bwana hawapendani. Yaani wasanii wa Singeli Yaani sijui mfano wao upi. Yaani sisi wenyewe kwenye singeli tunasemaga, "Oh, nini hata Bongo Flava wenzetu wanashirikiana wana nini?" Sisi kwenye singeli hamna hicho. So wasanii hata maproducer, sisi hatuna mpango wetu wa kusema sisi kwanza hata hatuna hata group, yani useme sasa hili ni group letu maproducer, tujadili muziki wetu bwana, kuna kitu fulani sisi hatuna. Lakini kwenye upande wa Bongo Flava tunaona hivyo vitu. Yaani tunaona sasa mimi ndo kama ninavyokuambia, mimi ni producer wa singeli, lakini 100% washikaji zangu au maproducer wenzangu ambao wanadili nao ni maproducer ambao wanafanya Bongo Flava. Lakini mimi ni singeli. Sina yule producer ambaye tukikaa tunaweza tukaongea kitu kimoja au lugha moja. Ushanisema. Kwa hiyo sisi kweli hatupendani. Yaani sisi kweli hata Bongo Flava wanawezekana wakawa wapendani, ila kwenye upande wa singeli kama kila mtu angekuwa anamiliki bunduki, kusingekuwa na msanii wa singeli.
Sholo Mwamba angemiliki bunduki kwa Manifongo ingekuwaje?
Sijajua, sifahamu, lakini na imani ni muziki. Yeah.
Wangemiliki bunduki?
Yaani kama wasanii singeli ndio wanasikiliza bwana bunduki we bunduki we bunduki. Yaani hapa singebaki msanii singeli Tanzania hii. Yeah, na angebaki ndo angejiita king sasa kwa sababu kaweza kuwatoa wote. Yeah, hivyo.
Na tutoe tahadhari tu labda kwa jeshi la polisi wasiruhusu kuwapa silaha wasanii wa singeli.
Hamna bwana, muda unapofikia unajua wale Kwa ajili ya ulinzi,
Kwa ajili ya ulinzi sometime. Lakini tusiwape.
Yaani wale bora wapewe walinzi walindwe. Yaani mkimpa chuma msanii wa singeli, yaani wewe umemchelewesha mixing tu akija hapa. Mwanangu ta. Unajua la uso. Kwa sana singeli kiukweli. Yaani kiumimi hapa serikali kama inaniona bwana, wasanii wa singeli chonde chonde wasimiliki bunduki. Yaani wasanii wa singeli ni utata yani hivyo.
Bwana, wasanii wa singeli wasimiliki bunduki. Manifongo bwana, hatukupi bunduki hata kama nazo hela zako za kuwachoma watu namna gani umezipata za kutosha. Bunduki upate hapa kwa ajili ya kujilinda. Due Santana, Kenny, Refresh Wasafi TV, David Sportwear Kariakoo, midundo yote iko pale. Esma Dangote, msimu huu wa Ramadhani mwezi mtukufu ni kujistiri tu. Ndugu zangu wakina mama, nawakaribisha sana Esma Dangote kwa ajili ya kupata mavazi na vivazi vya mwezi mtukufu. Daiso ni pale Sinza Bamaga, opposite kabisa na chuo cha ustawi pale. Pap, upoaji wa kutosha. Daiso mitumba, glade kabisa, wazazi za kiofisi na vitu vingine kama hivyo.